Saa 3 kasoro usiku, huyu bwana aliingia humu ndani usiku. Muda sio mrefu matron alimpigia mlinzi kwamba bwana njoo mtoe huyu bwana anataka kubaka watu humu, maana akawa anaonyesha hivi chuchu hivi, anafanya hivi. Alivyomtoa alizunguka nyuma huko nyuma kuna giza kidogo. Alivyozunguka akatoka akaja akakaa hapo kwenye benchi. Baada ya kukaa hapo mimi nikatoka na mimi nikakaa pale, akawa anajiongelesha ongelesha, maana anaonekana ni bubu, alafu ni si ni kichaa. Mlinzi alivyotoka alitoka na kirungu akawa anakuja ili amfuatilie amfukuze eneo la ile hospitali. Yule jamaa akataka tena kurudi, akawa anamfuatilia. Alivyomfuatilia ndo kule purukushani zikaanza. Mimi nanyanyuka kwenda, jamaa akaniambia bwana Steve we amenichoma na kisu hapa, kumbe ana kisu. Ili nafika tu mimi jamaa akawa anakimbia. Nikamshikilia, nikamweka mkono pale kwenye utumbo, basi nikawa nampeleka ndani hospitalini. Huyo kichaa alitoka ndani, alimfukuza kwanza ndani, alikuwa pale OPD. Wakati nimemshikilia yule bwana, yule bwana alikimbia. Mimi nilivyofika tu pale akawa anakimbia. Unaona, ila sikujua kwamba alikuwa na kisu cha aina gani. Na nadhani hata mlinzi hakujua kwamba ana kisu. Wote hatukujua kwamba ana kisu. Huyu bwana huwa anakuja hapa, sio mara ya kwanza. Huwa wanamfukuza hivyo hivyo. Unaona, kwa hiyo walijengea mawazo ya nani ile kumfukuza kwamba atoke eneo la hospitali. Huyo bwana alikuwa naona wananchi walivyomkamata, maana siku hiyo asubuhi yake alirudi. Wananchi wakamkamata, wakampiga piga, wakampeleka kituoni. Kituoni wakamrudisha tena hospitalini kuja kutibiwa. Alikuwa amelazwa hapa. Nadhani tu serikali tu ijipange kwa namna hiyo, maana sehemu kama hizi mara nyingi sana kama hapa vichaa wanakuja, sio mara ya kwanza. Sio huyo tu, wengi wanawafukuza hivyo wanatoka. Kwa mfano kama hapa, mimi cha kwanza kabisa kabisa wajenge fence. Maana fence hii haiko imara, popote pale mtu anaingia. Nadhani angekuwa hapa angemdhibiti hata mapema kabla ya kuingia.
Majina naitwa Happy Ambangile Songa. Huyu mlinzi nilikuwa namfahamu, hizi taarifa nimezipata hapa wakati nakuja na mgonjwa wangu. Tamko langu kwa serikali ni kwamba ulinzi uboreshwe. Hapa mlinzi alikuwepo mmoja, labda wangeongezea walinzi hata watatu. Hii ni ofisi nani kubwa, ni hospitali kubwa, wangeweka hata watatu hivi, anapopata huyu tatizo taarifa zinakuwa haraka haraka. Sasa huyu hatujui ni nani alimuokota kwa muda gani. Labda angekuwa pale pale anachomwa kisu akamwokota haraka haraka, wangeokoa maisha yake. Sasa kwa vile alikuwa peke yake, hatujui nani alimuokota. Tamko langu ni kwamba waboreshe uongozi wa hapa getini. Hata kama linafungwa, wao wanafunga, wakiona mtu anakuja kuhudumiwa wanafungua. Lisiachwe wazi muda wote. Wanaweza wakaja vichaa kwa wingi, wote wakajifanya ni vichaa, kumbe sio vichaa, wame act tu. Sasa ili geti liwe linafungwa, anapokuja mgonjwa linafunguliwa, anaingia tena linafungwa. Kuwepo na udhibiti. Kuna vichaa wengine ni vichaa kweli, lakini wasiwe wanafika mpaka kule, wawe wanaishia tu huku nje. Ndio maana kungekuwa na ulinzi hapo, wangekuwa wameboresha ulinzi, ingekuwa ni rahisi, wala asingechomwa. Ndio maana mimi nikauliza kwamba kama hili geti lilifungwa hivi, inakuwaje kichaa akaingia? Kumbe geti huwaga linaachwa wazi. Ndio maana kichaa anaweza hata akawazuru wale kule wagonjwa, akapita akaenda mapokezi, akaenda anakotaka. Ndio hilo tu kwamba waboreshe ulinzi. Kwa taarifa nimezipata hapa hapa kwamba alifika akamchoma kisu. Alivyomchoma kisu akakimbia tena akarudi kama kesho ndo akamkamata. Na kisu chile kile alichokuwa nacho kilikuwa bado kina zile damu. Huyu ni kama ametumwa. Ametumwa, ndo maana anaandika orodha ya wale watu waliomtuma, kwamba akikamilisha hiyo orodha kuna sehemu anaenda kurejesha. Sasa ndo maana nimesema wenda sio kichaa, ni mtu tu kaekti yeye kama kichaa. Ndo maana nikasema uongozi urekebishwe ili vichaa wote wanao act ni vichaa na sio vichaa, na vichaa ambao ni vichaa wabakie huku ku, kwa sababu lile daftari hatuelewi kwa saizi ni zamu ya nani, ni walinzi tena au ni wapita njia kama sisi. Yani yanaleta uoga. Kwa mfano kama maeneo ya hospitalini, muda wote unaweza ukaumwa. Kuna watu wanaenda leba, muda wote anaweza akajifungua, hatujui ni saa 6, saa 9. Hapa inabidi muda wote pawe wazi. Sasa kama itakuwa hivi, tutakuwa tunaogopa kufanya hivi. Yani ni tishio kwa Tanzania, tunaanza kuogopa hata ikifika jioni kikutana na kichaa unajua ndo wale wale. Kwa hiyo kama hivi vichaa sawa wapo, lakini wengine wana ndugu zao.
Tungeomba mazingira wale wa vichaa wawatunze vizuri, wasiwe wanapita pita ovyo ovyo. Saizi watu watakuwa na hasira kali wakaanza kuwauaua vichaa, kumbe wote sio vichaa wauaji.
Leonard A. Mwambene, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo. Kwa kweli imeleta mkanganyiko mkubwa sana kwa sababu mimi mwenyewe huyu marehemu kabla ya tukio tulikuwa naye hapa tukaangalia mpira. Akasema tudogo naangalia mpira, nikamwambia ndio, akawa naondoka. Na mimi nikawa narudi nyumbani. Asubuhi nimepigiwa simu na mtoto wake, mtoto wa kakake, kwamba huku baba wamemchoma kisu ila hali yake si nzuri. Nikamuuliza yuko wapi, akasema yuko hospitalini. Nikamwambia nitakuja, nilikuwa na uchaguzi wa balozi, wanachagua mabalozi. Nikasema baada ya kumaliza nitakuja. Kwa kweli nilienda, baada ya kwenda kawa kuna foleni kubwa na manesi wakasema kwamba hebu naomba msiingie, mnaenda kumsemesha. Nafikiri anapoongea anakuwa amechoka. Kwa hiyo kwa kweli sikufanikiwa kuonana naye, nikarudi, ila mke wake nikawa nimeonana naye, nikawa narudi. Kwa kweli changamoto kubwa, yani wananchi kwa kweli wanalalamika. Na ningeomba zaidi kwamba imeonekana kwamba hapa panakuwa na vichaa, lakini sasa ningeomba serikali tusaidie wanapoonekana mtu kama kichaa kuchunguza. Mwingine tunaweza kusema ni vichaa, kumbe sivyo. Wanakuwa ndo wanatuharibia vitu. Ningeomba zaidi kwamba kwa sasa hivi kipindi hiki mji huu unakuwa, kwa kweli vichaa wanaongezeka wengi, hatujui kweli ni vichaa. Na imekuja kuleta changamoto hata uwizi pia. Yaani kwa kweli kwa mtaa wangu hapa ni umezidi. Uwe wizi wa ng'ombe, watu wanaiba hata mablanketi, mtu amelala anainua blanketi alipolala anaondoka nayo.
Dr. Lulandala ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Songwe. Hospitali kama hospitali tuna mkakati wa kujenga uzio kuzunguka hospitali yote na ipo kwenye mpango wa fedha wa mwaka 2021. Kwa hiyo tutaanza kutekeleza Julai, tutaanza ujenzi wa fence. Na hii tumepata changamoto baada ya kuta watu wanakuwa huru kuingia na kutoka na ni hatari kwa watumishi pamoja na wagonjwa pia. Na kama ulivyosikia juzi juzi tumepata shida, kuna mgonjwa mmoja mwenye shida ya akili alishazoea kuingia mazingira haya, ameingia na alipoondolewa nje na mlinzi alichukua kisu na kumjeruhi mlinzi, na imepelekea mlinzi alikuwa anapata majeraha makubwa sana tumboni, na imepelekea mgonjwa amepoteza maisha. Kwa hiyo hivi sasa tunavyoongea tuna msiba, tumempoteza mlinzi wetu. Labda niseme moja kuhusu huyu mgonjwa wa akili. Kwa mgonjwa mwenye akili kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwake. Kumjeruhi mtu si kwamba anafanya makusudi. Anapokuwa na ugonjwa wa akili anakuwa na shida kwenye ubongo wake. Kuna vitu vingi vinamuendesha. Yeye anafikiri kwamba kuna muda anafikiri kwamba watu wanaowaona ni wabaya kwake. Ndivyo anavyoona, ndivyo inavyompelekea. Kwa hiyo anatafuta namna ya kujihami. Kwa hiyo sehemu ya kujihami pia ni kuwajeruhi watu wengine. Kuna wagonjwa wengine anafikiria kwamba kwa muda ule aliopo anafikiria kwamba kila mtu kwake ni mbaya. Kwa hiyo lazima atafute namna ya kujihami. Kwa hiyo ndio maana hilo limetokea. Lakini kwa usalama zaidi mgonjwa huyu ameondolewa maeneo haya, yuko maeneo ambayo ni salama zaidi kwa usalama wake na pia kwa usalama wa watumishi. Ni tukio la mara ya kwanza kabisa, halijawahi kujitokeza. Sifahamu kwa miaka iliyopita, lakini kwa muda wa miaka 4 iliyopita hatujapata tukio kama hili. Kwa kweli imeleta taswira ya sintofahamu kubwa, watu wengi wamekuwa na mashaka na wananchi wamekuwa na mashaka. Wengine wamejaribu kuona kama alikuwa na plani, aliplani kutekeleza matukio mabaya, lakini si kweli. Wengine wanasema amemkuta na daftari ameandika tarehe na wanadhani kwamba ni alikuwa ameandika tarehe kwa kupanga matukio fulani, lakini sio kweli. Ukiangalia ile daftari ameandika tu vitu ambavyo havina uhusiano na matukio. Tukumbuke huyu ni mgonjwa ambaye ana shida ya akili. Kwa hiyo watu wanaweza kuongea vingi, japo wananchi wamepata hofu. Mimi naomba niondoe hofu tu. Huyu ni mgonjwa wa akili kama wagonjwa wengine. Cha msingi tufanye namna gani ya kumhudumia. Na shauri ndugu jamii ambao ni ndugu yake wamlete hospitali apate huduma ya tiba, kwa sababu inavyoonekana hajawahi kupata tiba sehemu yoyote.
Kufa. Chilembe ameniacha mjane, amekufa baada hajatimiza miaka 60, ilikuwa 57. Chilembe amekufa, ameniacha.
Amekufa kufa vipi?
Amekufa kwa ajali, walimkata na kisu jambazi eti wakati yuko kazini serikalini, wakamchoma na kisu. Alipoenda akasema ajali iko mahali popote, mke wangu, ajali iko mahali popote. Nikasema kwa kivipi? Akasema wengine wanakufa kwa kisu, kwa magari, wengine ni kwa kisu, lakini mimi Nimekufa hata utumbo ulitoka nje, nitakufa. Nikasema nakuomba nitie nguvu. Nakuomba. Akasema njoo ukae kichwani huku. Ukikaa kichwani huku nitakueleza mengi. Lakini hakuna aliyonieleza, alikuwa anasema tu mke wangu. Mke wangu kipenzi cha ndoa. Ni hilo hilo tu alikuwa anatamka mpaka tunaenda Mbeya jana. Tunafika Songwe nikakuta amebadilika. Akatuacha.